Mtazamaji, wanachama wa bodi ya manispaa ya Murang'a wakishirikiana na maafisa kutoka serikali ya kitaifa wamesimamisha operesheni katika matimbo ya eneo la Gatundu karibu na mji wa Murang'a. Wanachama hao wameeleza kwamba uchimbaji wa mawe katika timbo hilo umekuwa ukiendelea licha ya wenyeji kutaja kwamba shughuli hiyo inadhuru hali ya kila siku. Naibu Kamishna Esther Muthoni amesema kwamba tayari wametoa ilani ya kusimamisha shughuli hiyo, huku akionya wale ambao wanaendelea licha ya ilani hiyo kutolewa.
Kwa majina naitwa Esther Muthoni, mimi ndiye Assistant County Commissioner Kiharu, na nilipata complaint from the residents kwamba kuna quarry zinaendelea, hazina any permits, zimekuwa zikifanya kazi hapa, manyumba zao zinaharibika, wanachua mashimo which are threats to them. Kwa hivyo pamoja na county government tumekuja hapa ku issue closure notice ndio wasiendelee hivi, ndio tuweze ku protect our environment, especially sahii kunaanza kunyesha hivyo, we know some of the calamities zenye zinatokea na tumeona pia kwa TV na hatutaki kitu kama hiyo itokee hapa. Kwa
Tumekuja hapa Murang'a, tuko na miaka kama 6 ama 7, na hii kazi imeanza huko. Kwa hivyo saa kusema hapa ndio sisi tunakujaga kutafuta ajira. Sasa sisi tunaweza sema kama mwenye kazi bosi wetu na county wafuate sheria na sisi tuendelee na kazi.
Tutataka kusema ya kwamba tumeserve hii document ya closure kwa hawa watu ambao wanalima kware hapa, and the reason is why tumeserve hii document ni kwamba hawana any approval whatsoever kutoka kwa departments ambazo wanafaa kuwa nazo. Kulingana na closure notice, kuna vyeti ambavyo vinafaa kuwa mwenye kufanya hii kazi excavation anafaa kuwa navyo. Ya kwanza ni inspection report kutoka kwa public health. Ya pili ni report ya environment impact assessment kutoka kwa NEMA na pia license yake. Ya tatu inafaa kuwa change of use certificate kwa sababu hii according to public planning hii inafaa kuwa residential.
Ni wakati wa pili wa kuja katika hii site ya Kandundu tuone vile uvujaji wa ardhi unaendelea, na tumeona ya kwamba hii imetokea kwa ubaya, na tumeona vile ardhi imekuwa imedestroyiwa, lakini ubaya sana tumeona ya kwamba hao watu wanachimba mawe. Kuna nyumba ziko hapa area ambazo mashimo ile imewachwa, hii udongo unaweza kumomonyoka.